Kwanza hamujapendezana, hamujaendana. Kuna kimwanamke chingine kifupi, kuna kimwanamke chingine kimevaa gauni la rangi nyekundu, ladi ikija kinakufa.
Hivi ile deal ulifuatilia kweli yule jamaa?
Kaka, sitaki. Leave me alone. Niache na maisha yangu. Niache na maisha yangu.
Chandimu, wewe una shida gani?
Kaka, sitaki.
Moja jumlisha moja ngapi?
11.
Unajua sio kila muda unatakiwa ufanye utoto.
Niacheni na utoto wangu.
Angalia basi hata tuko na nani na tunafanya nini.
Sikia bibi nikwambie. Unajua mwana wetu rafiki yetu sawa. Hauna rafiki yako yote mbaya mbaya hivi yani yupo kama hayupo, anaenda mbele kama haendi mbele, kama rudi nyuma. Chekio, kuamini ya mtu, chekie.
Sitaki.
Sikia, emshika simu. Cheki, cheki pisi yote. Maelekezo kama nilivyokuelekeza, zingatia wa mtu.
Sitaki bwana wake bwana.
Na kweli ni rafiki yangu mzuri huyo. Na hata hakai mbali. Si mmoja tu.
Jamani, mimi sitaki mambo ya wanawake jamani. Nyinyi mshaamua kuwa na wanawake zenu, niacheni mimi niwe peke yangu. Nimeamua kuishi maisha yangu.
Usitulie maniga. Bana bana we. Bana eh.
Bwana wewe. Hakai mbali huyu. Mboga nyingi, ugali kidogo. Bwana eh. Huyu na wasiwasi kaomba Jumapili. Huyu Mungu kakaa na kazi ya kufanya, kaamua mtengeneze.
Mungu alikwambia anaweza kufanya. Mpigie.
Sasa tukubaliane jamani, ndugu zangu na wajua, huyo akija kwangu peke yangu.
Sasa mbona unatuaibisha sisi mimi na mke wangu na madaga ananiambia mimi za nini? Sasa wewe unaona mwanamke wangu niko naye hapa.
Haya sawa. Nimekaa kimya.
Hello my dear.
Kapokea.
Uko poa shoga yangu?
Yuko poa.
Piskali wangu huyo. Haya poa, nakutumia location sasa hivi uje. Maelezo utayapata kwenye message. Haya poa. Love you too.
Hapa sasa safi.
Cool down.
Sema nyinyi wawili mmependezana. Umesikia shemeji? Yaani mfanye haraka haraka muoane. Umeona kuna vitu vingine wanasema mchuzi wa mbwa unanyoa wa moto. Hapa hapa penzi la moto mnaoana.
Chap chap.
Kuna shemeji nyingine zipo ndani huko.
Chap chap.
Afu nimependa nyinyi wawili rangi zenu, mkizaa mtoto atakuwa na rangi fulani hivi inaitwa uzurungi. Wale kule Waarabu nyinyi mkizaa mtoto atakuwa Uthbest.
Aga. Uzurungi. Uzurungi rangi gani hiyo?
Uzurungi? Au nyinyi sasa ni mtoto. Afu ndo mtajua uzurungi rangi gani.
So tuzae mtoto hospitali pale tukimbie mtoto atoka rangi hazieleweki.
Abda. Kama Baraka Da Prince tu. Anafika saa ngapi?
Kashaniambia anakaribia. Sasa hivi anakuwa hapa.
Oh. Maana sasa hivi nikuite shemeji, ushakuwa shemeji sasa hivi.
Punguza pressure bwana.
Sawa, haina shida. Mwenzako nina kimuhemuhe. Wale kule juu uwe makini nao. Wale kule juu kwao alamu jiwe peke yao. Hawana alamu wale. Na ndo maana bebi wangu nimeamua kumfuata huku huku chini.
Umeanza maneno yako na yena.
Uyu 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 uyu.
Yule tulia sasa.
Sawa.
My dear.
Mweupe mweupe. Bwana hii hapa bwana. 5,000 hiyo.
Mambo. Poa, karibu.
Poa bwana.
Mambo.
Oh, poa jamani. Moto kama hotpot.
Wewe ndo Chandimu?
Ndo mimi Chandimu mwenyewe. Jamani umependeza na kiwigi chako kama Rose Muhando.
Tena my dear. Twende.
Jamani. Twende mwaya, karibu sana. Huko ndani kuna mtu mmoja ana marasta, mwingine mweupe mweupe. Achana na usiwe na mazoea nao. Ni mimi tu peke yako mpenzi wangu.
Sawa.
Njoo mwaya huko. Karibu mama, karibu. Karibu mama. Mweupe. Karibu mama, karibu hapo. Karibu. Karibu. Karibu sana mpenzi. Mabibi na mabwana, huyu mnayemuona hapa mbele ni mpenzi wangu. Bwana ndugu zangu.
Mimi naitwa M2.
Kinachosahau.
Mimi naitwa Tony.
Wow.
Mababa mna haraka nyinyi. Sasa si mngeniacha mimi ndo ningewatambulisha.
Sasa brother, hiyo si salamu tu, kwani kuna kitu kingine? It's just hi hi. It's not a big deal.
Ndugu zangu wa bwana Zoe mpenzi.
Usijali.
Huyu samani kidogo, jina lako nani linanitoka?
Naitwa Kerry.
Okay, Karen.
Yeah.
Anaitwa Karen jamani. Ni mpenzi mpya wa moyo wangu niliyomchagua kuanza naye maisha kuanzia sasa, baadaye na hata uzee wetu. Unaona kitoto kilivyokuwa cheupe hicho. Sasa mimi ninachokiona hapa, tungetafuta sehemu yoyote ambayo tunaweza tukaenda tukawa huru tukaenjoy, nyinyi na wapenzi wenu wao, na mimi na mpenzi wangu huyu, eti kizazi cha uzulungi, kizazi cheusi hichi. Ukiona kilivyo. Wale kule kidogo Arabu Arabu, umeona?
Vipi?
Ah, tulia kwanza, tulia. Subiri. Hello Shem. Shikamoo. Uko wapi? Sawa. Sasa hapa si tunafanya house party. Nimeona niko surprise kwa tuko wote, mimi niko na demu wangu, Tony yuko na demu wake, Chandimu tu ndo amemiss, kwa hiyo nimeamua kumsurprise. Kwa fanya unavyoweza uwahi kuja sasa hivi. Njoo tu enjoy. Tumenyama tunafanya kila aina ya balaa. Sasa maelezo zaidi nitakupa kwenye message. Message yangu ya kwanza si umeiona eh? Basi wewe tulia, tutaendelea kuchat. Mimi sitaki ajue kama unakuja. Sawa.
Ah.
Unajua sasa nini Tony? Mimi huyu demu nimemuelewa. Yaani nimemuelewa toka anafika nikasema yes, huyu hastahili kuwa na huyu mtoto.
Sasa walimu wako wangu mwenyewe nimemuelewa, sasa tunafanyaje? Wewe unaona ile wewe imesimama ya nani? You take it?
Sasa hapo Tony unaniletea tamaa. Kwa sababu umeona kabisa mimi mpaka nimekuvuta huku nafanya maelekezo. Siwezi kufanya haya maelekezo ikiwa mimi simtaki yule mwanamke.
Or keep fresh.
Hebu punguza tamaa basi mwanangu.
Barida.
Tamaa, tamaa.
Tukatafuta sehemu yoyote ambayo tukawa comfortable. Mnaonaje jamani?
Yeah, sounds good. Good idea.
Ni sawa, ni sawa. Si ndio baby?
Yeah.
Na wewe uko mpenzi?
Mi niko sawa.
Unachanganya eh. Ile simu yangu inaita.
Vipi, uko sawa kweli?
Ah. Eh. Sawa, nakuja, nakuja. Nakwambia nakuja. Nakuja.
Kwema.
Mengine hayakuhusu. Nakuja kwa mtu naenda kumpokea.
Ah, poa.
Shemeji.
Ng'ang'ang'a.
Hey, shemeji.
Niambie.
Poa, mambo.
Poa, habari zenu? Hi.
Hi.
Twende. Vipi?
Shemeji karibu, tunaweza kujoin wote. Karibu tukae pamoja shemeji yetu.
Okay, asante.
Kidogo nje kuna maongezi ya kifamilia. Njoo kidogo.
Ah, sasa mbona unamtoa tena shemeji nje?
Kaka niacheni, njoo kidogo. Vipi? Mbona unakuja bila taarifa?
Kwa mimi kuja kwako mpaka nitoe taarifa.
Hata hivyo leo hatukuwa na ratiba kukaa nyumbani, tunatoka. Tunaenda kushuti video ya Tony.
Hauko serious. Hauna ratiba kuwa nyumbani wakati nimetumia message mnakula bata.
Ah, unanijua mimi mtu wa masiala, najikaza tu hapo kujifanya niko serious. Mimi mtu wa masiala bwana na wewe. Ah, hebu nione message. Alikutumia nani? M2.
Yes, kama unavyoona.
M2 kakutumia hapo. Ah.
Twende. Afu wewe.
Na uchelewe kunipiga wewe.
You good.
Yeah, I'm good.
Tony. Ah, kuwa serious bwana. Sasa wewe shemeji unamwacha peke yake huku. Anacheza game la nyoka, wewe unaenda kukaa huko.
Sikia nikwambie. Wewe una issue yako uko na mwanamke wako sawa, hii haikuhusu. It's none of your business. Kuna ubaya mimi nikikaa hapa?
Kwani una matatizo gani? Amefanya nini mpaka uanze kuongea hivyo? Hebu tuenzetu ndani tukaongee mambo.
Ah, sasa yule kule kamwacha mpenzi wake kaenda kukaa kule, sasa ndo nini hivi?
Wewe anakuhusu nini?
Kweli anihusu.
Kimekukera nini pale?
Anihusu.
Ah, twende ndani tukaongee.
Na wewe vipi, mume wako kasafiri?
Masuala mume wangu hapa amefuata nini?
Ah, mume wako mtu ambaye anaheshimiana naye sana ujue.
Ndio umejua leo hilo? Wewe vipi? Ha?
Achana nao bana.
Tony. Cool bro. Iko hivi. Unajua kuna muda Chandimu unaweza tukamchukulia dogo, afu tukamchukulia ni kama anaongea tu. Lakini kuna vitu vingine hata maadili yetu ya Kiafrika haturuhusu. Huyu mwanamke wako. Unanielewa bro? Unanielewa nigga? Mimi nakuchana. Yaani ni sana mimi nitoke hapa nikakaa na mwanamke mwingine afu ni concentrate na yeye, yani unafanya kila kitu na yeye. Yeah, it makes sense bro.
Sasa M2, wewe kwanza hapo nianze na wewe. Wewe kinachokuhusu pia nawe ni nini? Wewe kwa nini unaongea hivyo? Wewe sasa hivi unajua maadili ya Mungu, unamjua Mungu wewe. Uchezo wote unaofanya sasa hivi unaweza kuleta misingi ya heshima. Aliyekwambia mwanamke wangu mimi ni nani? Nishakutambulisha before. Ndio kwanza nimekutana naye leo.
Maisha yako hivyo. Hebu shika kwanza. Malizia hii. Maliza. Alafu sikiza. Hem, njoo kwanza Tony, hebu ama pale. Nisikize mimi si mwanao, nisikize. Twende shemeji, twende chumbani.
Subiri basi.
Ah, wacha nimpeleke chumbani akapumzike bwana. Twende. Si tukae na wanawake zetu, mwache akapumzike.
Ah, au sio? Kwa unajikuta mwamba. Kwa unajikuta msamaria mwema rafiki yangu. Kwani mimi sijui unachoenda kukifanya? Sijui ulichomfanya muuza uji au sio? Sielewi mimi unanifanya mimi zuzu maana yake, si ndio?
Chumbani ni huku mama. Huku, huku chumbani.
Wapi? Okay. Nahitaji kwenda washroom kwanza.
Ah, washroom eh?
Yeah, washroom.
Ah, washroom ni huku.
Okay. Nenda sasa.
Wewe ingia washroom, mimi nakusubiri.
Sawa, naenda. Tangulia tu.
Sawa.
Haya, sawa. Ha, Shem bado uko hapa? Tu wapi? Tuongee nini?
Sikia, ingia chumbani, ingia chumbani. Please, please, please. Please. Oh, sasa. Oh, usiwe na shida na mimi, sawa?
Mhm.
Tupate muda tukae kidogo. Kwa sababu huwezi kuamini, nimekuona tu pale nimekupenda. Toka unaingia, nimeona kabisa msichana mrembo. Na stahili kabisa kuwa naye. Alafu kitu ambacho ukijui, umeona yule mama ambaye ameingia pale na ule Chandimu ambaye amekupokea.
Ndio nimemuona.
Yule dada ni mkorofi. Yaani yule ni mkorofi. Kama pale angejua kama yeye ni msichana wa Chandimu, angekuwa ashakupiga chupa ya kichwa.
Mhm. We. Kweli.
Nakwambia mimi kwa sababu nawajua mimi, nawajua muda mrefu.
Okay. Mhm.
Kwa please, naomba basi nipe hata nafasi tu wote please.
Wewe wote kivipi na mwanamke wako yule pale nani Glory? Alafu Glory ni rafiki yangu mimi.
Sasa Glory, una uhakika mimi ni mwanamke wangu?
Ndio mlikuwa mmekaa wote pale.
Shut up. Glory amefika pale, mimi nimekaa naye tu. Glory mimi sikufanya naye chochote. Yaani hata kumshika hivi sikio sikumshika.
Ha.
Tumekaa tu kama kampani. Eh?
Haujamshika kivipi wakati mlikuwa mmekaa wote pale? Nimewakuta.
Mami, nakuhakikishia na nakuahidi hata tukitoka humu ndani sasa hivi tutaenda pale pale kukaa.
Ehe.
Alafu utaona kabisa na utagundua kabisa mimi sina mahusiano yote na Glory. Na pia hivi mimi najua human being, haki za binadamu nazijua. Na mimi najua natakiwa nikupe chochote. Yaani mimi naweza kukupa hela kuliko ule Chandimu.
Unaweza kunipa nini?
Wewe unataka nini?
Hmm?
Shilingi ngapi unataka nikupe?
Shilingi ngapi?
Eh.
Wewe unaweza kunipa shilingi ngapi?
Mimi naweza kukupa hata 300,000, hata 500,000 mimi nakupa, hata milioni mimi nakupa. Yaani bora nikupe lango cha benki nikupe.
Mhm.
Nakuomba please. Please basi.
Bana, una mdada wako, una mke wako.
Sina mwanamke mwingine, nielewe basi nakuomba.
Unaye bwana. Bana una.
Please, ushakubali wewe. Please, mama. Sawa.
Bana.
Please baby.
Iso fair kabisa rafiki yangu. Hivi shemeji unaona yuko sawa kweli ukiakili yule?
Kwa kweli hapana.
Yesu dharau zile rafiki yangu, mtu anakuja kunaibika hivi hivi kipumbavu. Haya, mpaka sasa hivi unaweza kujua anafanya nini kule.
Kwa kweli hata nami sijui.
Hebu ona sasa, mambo gani hii bwana? Hebu nikamcheck kwanza.
Haya.
Shoga yangu tuondoke.
Sasa shoga yangu tunaondoka hata hatujaaga jamani.
Niage kitu gani? Hivyo unaona wako sawa? Ah, malaya.
Mbona ghafla?
Ghafla hiyo kwio. Ha, siwezi kuendelea kukaa hapa. Umeona hapo alikuwa anakutaka wewe. Baada ya kumkazia jicho ndo amejifanya kuondoka.
Haya, na hiyo nauli mama.
Kuhusu nauli usijali shoga yangu. Nauli nitatoa hata kwenye pesa yangu ya vikoba. Tuondoke. Tukiendelea kukaa humu tutapididiwa. Maana watu ni malaya.
Haya, twende shoga.
Tuondoke. Tusije tukapididiwa bure.
Baby, thank you.